Hiyo mnashinda asubuhi tu.
Na tukishinda Ambangile, nafasi ya pili tutaichukua bila mashaka. Tukishinda ile mechi ya Mbeya, nafasi ya pili tutaichukua bila mashaka.
Mnawapasua tu. Wewe huiamini timu yako?
Sawa. Mimi nakwambia hivi, mpaka sasa hivi nawabembeleza sana wanachama na wapenzi wa Simba. Lolote sasa hivi litakalotokea, sisi tu concentrate kwenye timu
To concentrate.
Kwenye timu.
peke yake. Tuangalie tu mapungufu yetu ya kwapi, tujaze. Hapa pamefanya hivi tuweke. Hapa pamefanya. Yaani tusilete mvurugano.
Yeah.
Mimi ndio na ukataa mvurugano, tusiulete.
Kwa mshikamano uendelee.
Yaani mshikamano, tushikamane hivyo hivyo. Wanaotembea na timu waende. Wameumia, wameshinda, wametoa draw. Tupige makofi, tunyanyuke, twende na timu yetu. Yaani hicho ndio cha msingi sasa hivi.
Ni kupigana tu mwanzo mpaka mwisho timu yenu, mpaka mwisho wa ligi muangalie mlichokipata.
Yaani tupigane mwanzo, tutulie. Na haswa hili naliongea kwa wanachama na kwa wapenzi wa Simba. Si ndio? Narudi kwa viongozi. Viongozi wasiitelekeze timu. Hivi ngoja nikwambie, wewe unawaona wale Yanga. Injinia anakosekana kwenye mechi gani?
Hakuna.
Kwa nini?
Si president anaipenda timu.
Sio, kwani wewe hujui kama yule mwenyekiti?
Ni Prince rais wa timu.
Si ndio? Si ndio mwenyekiti wa timu?
Ndio.
Kwa nini hakosekani? Yule analala mpaka kwenye vumbi. Kwa nini hakosekani? Yule timu inapokuwepo na yeye yupo. Kwa nini? Ndio maana nasema hivi, hata hao nao viongozi wa Simba huenda wanatusaliti.
Wajibu wake.
Ndio kabineti ile ya uongozi.
Mbona kwenye mechi anaonekana lakini?
Mechi gani walioonekana? Mechi ya Coastal Union alikuwepo nani na nani? Mimi na vigezo, usifikiri na kurupuka.
Sawa, Mzee Saidi, tuko na Chagamba hapa, na Chagamba ni mtu ambaye amemtoa Mzee Saidi, na Chagamba pia ni mwanahabari mwenzetu.
Joji.
Tunatoa hii nafasi sasa kwa mazungumzo hayo utasikia moja kwa moja kati ya Chagamba na Mzee Saidi. Nondo ambazo Mzee Saidi huwa anazishusha, Chagamba huwa anazipeleka hewani na tunaziona. Hii ni nafasi tunampa Chagamba sasa amfanyie mahojiano Mzee Saidi, tusikie zile ladha zile. Na anamtibuaga Mzee Saidi, Mzee Saidi anakuja juu
Au nataka uje karibu hapa.
Hapana tosha.
kweli kweli.
Panatosha. Maana hadi huwa anakupiga kabisa.
Karibu sana Chagamba.
Sasa nitamani nijue kwamba nizungumze naye kuhusiana na engo ya dabi.
Twende na engo ya dabi. Yani kikubwa hapa ni dabi.
Basi mimi naomba nikae.
Kaa hapa.
Lakini angalia Mzee Saidi hachelewi.
Hapana, siwezi kumpiga.
Utakula vibao kijana.
Nampenda sana mwanangu, ila namwambiaga tu usije kufanya interview na mimi kama hutaki kunielewa.
Sawa. Karibu Chagamba.
Asante.
Mic ni ya kwako.
Naruhusiwa kwanza eh?
Twende kazi.
Mzee Saidi kwema?
Kwema bwana.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi si jambo, tumekutana Wasafi.
Tumekutana Wasafi.
Wewe bwana wewe, leo tuko Wasafi.
Mzee Saidi umeiona dabi lakini?
Si ndio naye ongea hapa mwanangu, dabi mimi nimeiona, wala haina shaka dabi.
Haina shaka eh?
Haina shaka. Mimi sipeleki lawama kwa Kayoko.
Ndio.
Sipeleki lawama kwa nani, kwa Spider.
Ndio.
Mimi sipeleki lawama kokote zaidi ya kuzishushia kwenye uongozi tu. Full stop.
Ila ile sabu ya chama ile.
Si ndio anayesema Mbangile hapa. Yaani unatakiwa na uwe na watu kama wale. Bwana tena umenikumbusha Chagamba.
Ndio.
Ile toli ile. Ile ndio ile pale.
Ambulance.
Lakini haijafanya kazi kama ambavyo ulikuwa unaniambia.
Haijafanya kazi, wamelia watu. Hawajalia kufungwa kwa Simba.
Mimi nimeona wamepita watu watatu tu pale.
Na Machela.
Basi.
Kwa sababu nani?
Hivi ilikuwa chama eh?
Si ndio kaupiga, hata wanalaumu mpira ulikuwa unatoka mpira nje ule. Nani kasema? Subutu.
Sasa kwa nini golikipa yenu
Mpira ulikuwa unazunguka ule.
ilikuwaje akaufuata kule nje?
Unje wapi? Ule mpira baada ya kutua, kwa sababu yeye ni binadamu. Nyinyi na mambo yenu ya kuchola chola hii michoro unaonekana kama uko nje. Ule mpira ulikuwa hujatoka. Tukubaliane hilo.
Sangeuacha tu ulikuwa unatoka hivi nje kabisa.
Unaenda wapi? Nje ulikuwa unafuata engo ile ya hivi ile ya hapa kwenye nini ile mnaita?
Kwenye posti.
Kwenye posti. Posti wapi? Kwenye kwapa. Kwapa ya juu ile ndio ulikuwa unataka kupita pale.
Ila nimemuona Ateba na Ibrahim Bacca hiyo.
Ateba na ile ilikuwa shughuli. Muulize nani? Nani yule? Jobu yule, Jobu mnamwita nani?
Dickson Job.
Alivuta jezi juu.
We moto tuliopeleka sio polepole.
Hivi kuna muda alivuta ile jezi.
Ile tumewapa kwa sababu Yanga wanakwenda kukutana na wale nini wale. Wale tulienda kucheza nao pale KMC El Hilal.
Al Hilal.
Yaani tumewapa mazoezi. Yaani pale tumewapa kipimo cha klabu bingwa.
Kile ulichowafanyia
Ile mechi ni ya klabu bingwa, sio usiseme mechi ya ligi ya Tanzania ile. Pale wamekutana na watu wapo klabu bingwa.
Nikamwona yule kocha msaidizi wa Yanga sasa. Akaanza kuita mmoja bwana
Baada ya mwingine. Sinasemaga mimi mnaniona mimi mjinga. Oh, mzee Saidi anaongea. Yule baba, wewe umeshamuona kavaa nguo tofauti na nguo nyeusi?
Sasa ile si ndio jezi yake?
Jibu swali langu, umeshamuona kwenye dabi kavaa nguo tofauti na nyeusi na kapelo nyeusi?
Ndo hiyo ndo anaipenda ile pale.
Ile nyeusi. Yule katoka wapi?
Hivi katoka wapi?
Yule si katoka Senegal yule.
Wewe.
Unajua watu wa Senegal wanavyopuliza. Senegal na Nigeria watofautiani.
Mwanaidi inatosha.
Wewe unajua kupuliza wewe wale.
Mzee Saidi hapana.
Asio hapana mama. Nakwambia ukweli. Yule bwana wewe ukiona kainuka
Kinaingia chuma.
na kikiingia chuma mjue mshikilie makoo.
Kwamba kuishi habari yenu.
Mmeisha. Sasa pale kaingiza Msonda. Kaingiza Mzize. Kaingiza Chama. Beki za Simba zimeshachoka.
Alafu ilikuwa jioni.
Afa kaingiza na Mwamnyeto baadaye.
Alafu baadaye akaenda kuingiza.
Kwenda kupiga kufuli.
Sasa anaenda kuziba kabisa sasa mivio yote ile ya maji ile anaenda kang kang kang.
Mtatokea wapi?
Mnatokea wapi nyinyi? Mmeshapigwa makufuli kila kona. Mimi nakwambia wale yule baba na roho mbaya.
Alafu pia akaingia nungunungu.
Bwana unaona ananikumbusha huko.
Mpaka Mkude.
Mpaka Mkude. Yaani watu wanakwambia, oh, mchezaji gani yule? Anatusumbua. Wewe usiangalie kusumbuliwa na mchezaji, uwanjani ananipa nini? Nenda kuacha dhahabu inaenda inaokotwa. Sasa saizi nyinyi mnalia.
Dhahabu ni Chama sasa. Ni Chama.
Mkude.
Nungunungu.
Mkude mama. Chama, kwani kuna mtu alikuwa anataka Chama aondoke? Si maneno tu sisi Waswahili. Unajua Waswahili tuna maneno, sizitaki hizi mbichi. Ukishamuona sawa sana mwanamke, ukimwambia simtaki yule mwanamke, ukienda ukimkuta nyumba ya pili alikuwa mke wangu, umeulizwa. Umeulizwa na nani? Unaacha kitu unataka. Kwa hiyo Chama kuondoka, sisi tunalia, na wale Yanga walikuwa wanatafuta tu sehemu ya kuja kututonesha. Na wametutonesha, sina sisi tuliwafanyia hivyo. Tulimchukua Morrison. Wao wakiwa hohehae.
Wakili Msomi.
Kwa hiyo mmelipiziana.
Wakasema na vizuri, ndio maana niliwakataza hata Azam. Nikamwambia Azam msiingie kwenye mchezo huu, kwenye huu mtego. Hao wanajuana.
Wa Faisal.
Wa Faisal. Hao wanajuana, umeenda wamemchukua nani?
Dube.
Sasa hivi Azam unaona wanavyohangaika. Sasa hivi wamembakiza mimi kwanza nilivyokuja huyu nilijua nani Saduni.
Saduni.
Nasoro.
Huyu Saduni tena kaja kufanya nini FM? Anaanza kwenda kufanya mazoezi. Alipokuja kufanya hivi sikio huko nikajua sio yeye. Nikajua ngoja nitulie, sio yeye.